Niongee na wewe hata kidogo, nasikia uchungu ndani ya moyo, mambo yamekuwa mazito na siwezi peke yangu, naona maumivu ndani ya moyo, na umesema walipo wawili wewe upo, najiuliza nikiwa peke yangu, je, wewe upo?
Na anasema nitamfanyia kila mtu anayeongelea vibaya kuhusu Uislamu.
Vipi mdogo wangu? Nini tena? Nini mdogo wangu? Nini tena? Nini? Nini? Nani?
Kaka mchawi.
Nani?
Mchawi.
Mchawi? Umemkuta wapi? Se basi basi basi, pole mdogo wangu, pole. Basi pole. Pole sana mdogo wangu. Kesho nitakupeleka kwa mtaalamu mdogo wangu. Na kwa nini Mungu matatizo yanatuagama sisi tu jamani? Tumekosa na nini? Basi simama, jitahidi mdogo wangu. Utapona. Utapona mdogo wangu. Twende ndani sasa, twende twende. Twende. Twende twende. Pole mdogo wangu, utapona tu. Twende, twende, twende. Leo hatimaye zote zimeisha. Basi basi twende. Twende tuende kwa mtaalamu. Basi basi dada. Basi basi. Twende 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 twende. Twende. Maskini wa Mungu. Tulia tulia. Tulia, karibu tunafika, karibu tunafika. Tulia. Tulia tulia mdogo wangu. Tulia. Twende. Maskini wa Mungu. Hizi shida kila siku sisi tu. Twende bwana. Ah, Mungu wangu. Utapona. Utapona mdogo wangu. Shida zote zitaisha. Twende mdogo wangu. Maskini wa Mungu, mimi atanisaidia nani Mungu? Kila siku matatizo yanaishi. Utapona mdogo wangu, twende.
Usiogope, mimi ni msaada kwenu, nitawasaidia. Tatizo dogo sana hili.
Naomba nisaidie. Naomba nisaidie.
Usiogope.
Na matatizo makubwa sana. Naomba nisaidie mdogo wangu. Tulia. Tulia. Naomba nisaidie.
Usiogope kijana, nitakusaidia.
Naomba nisaidie. Tulia.
Kazi imeisha kijana, baada ya muda mfupi atakuwa vizuri.
Kweli? Mbona mdogo wangu? Nashukuru sana kijana. Asante sana. Asante. Hey! Mdogo wangu nasema.
Asante sana. Kesho asubuhi utakuja naye nyumbani kwa ajili ya matibabu zaidi. Umenielewa kijana?
Ndio.
Vipi, mbona macho yanakutoka?
Acha kujichekesha. Unajichekesha nini?
Bado hujui kazi ya mkono wangu wewe?
Mahali na hakuna. Sasa leo ndo mwisho wenu. Leo ndo mwisho wenu.
Eti mwisho mimi?
Leo ndo mwisho wenu. Naanza na wewe, namaliza na wewe.
Wewe.
Pasi mmoja wewe. Wewe ni pasi iliyokufa.
Punguza shobo.
Huyu tunampiga tu mapigo ya sasampa wewe. Sasampa, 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 sasa. Muone. Nini wewe?
Sitalii.
Haya, fanya kama unaweza. Kaone kwanza. Yii.
Wakulu, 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 wakulu.
Una lako jamaa.
Wakubwa, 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 wakubwa.
Ganga mganga, ganga wewe.
Wakubwa, wakubwa, wakubwa. Naomba nimalize kazi yenu. Naomba nimalize kazi yenu. Naomba nimalize kazi yenu.
Muone.
Naomba nimalize kazi yenu.
Fanya tuone. Wewe vipi? Mbona kama unatekenyeka?
Bado na wewe. Bado na wewe.
Na nani wewe?
Na wewe hapa.
Ondoke bwana.
Asante sana. Asante.
Mjini hapo kazi ngumu. Ah.
Vumilia tu.
Oya, msela vipi hapo? Kama nangu vipi? Mbona umesha kuja huko?
Sana hatari mwenzenu, ndio mwingine msio kwa tubokee. Nimekoma. Ah. Napenda game hii.
Eh?
Nimekoma. Eh, maana ambaye jamani, angalieni sina wanawake huyu.
Wangu utakuja kufa.
Hatari.
Tafuta hela hao wapo.
Mimi sijui tena mwenzangu. Yaani
Mimi ndio umeniambia habari.
Ah,
Umeongea ukweli urudi tena.
Sijui tena jamani.
Hai.
Nimekoma.
Mimi najua maneno tu. Kesho akipata hela huyu anaweza kutafuta nani? Mimi najua. Watu wanapiga show hapa hela. Hapo tu.
Wewe ni abishi.
Eh.
Wewe ni abishi hapo.
Jamaa anakaleta tofauti yake.
Hapo tu, hapo tu.
Ah, hapo toshe.
Haya haya. Hapo kesho hapo. Haya.
Hapo
haina shida fundi. Sasa wewe mimi sijakuelewa. Unakuja simu yetu juu juu mara umekutana sio juu. Mjini mkutana naye wapi? Kwanza yupo vipi vipi huyo demu?
Mtu mkali. Maana nimeongea naye nini? Kamshika mkono akapotea.
Ah!
Kakaa mwisho wa siku bana. Nimemwona nikamsimamisha. Mwambia vipi boss, kwa ulipotea, silika umeingilia wapi? Alianza kunikaripia hatari. Na mimi kama kujibu mashambulizi. Kanipiga kimpola bana. Kaniuma maana mimi nimeanguka chini hapo mradi nifi maana. Nimekufa.
Sasa umepona ponaje?
Pona nayo msema alikuua afu nakuona hapo.
Mbona story yako tata story tata imbo sielewi.
Kuna mwokoaji ndo kaniokoa mwanangu. Bila mimi singeniona mwenzenu. Wewe acha.
Hapo nikupe ushauri.
Eh,
Usimtafute mchumba kabla hujakuwa na nyumba. Jenga kichumba kama hichi. Alafu nikupe mchumba.
Alafu kweli, alafu mimi hapa niliponi hapa na nalala kwenye
Usimtafute mchumba kwenda kwa baba yako.
nalala kwenye maboksi tu hapa sielewi. Mtu akifunga duka hapo nalala kwenye maboksi.
Vumilia utafika.
Wewe sana mdogo wangu. Unasema nini kwanza?
Huyo dogo mshauri bana atafute pesa. Wanawake mbona wapo wengi tu.
Nikwambie mwanangu, nimevaa kofia hii kwa sababu yako. Hao wanawake na wanao wengine sio wanawake, wengine ni mibua tu. Usirudie. Mvua ikinyesha kapande ulime, ukisha na chakula nampata mwanamke. Sina hata nguvu ulimuona baharini yule.
Nimekuelewa mzee wangu, na maana kwanza leo sirudi tena, nimekoma malaya basi.
Andaa jembe, shoka, upanga.
Sasa daka nenge misituni kukata ndemi tu sasa ni
Nimekunyosha bado. Inaonekana hujaielewa yale mapigo. Sasa raundi hii namaliza.
Ulizani mimi mwana mama.
Tunateketeza. Wewe ni wale wale tu. Solo majina na kuteketeza. Weka wimbo we katamu, kakuimbia wacha, weka wimbo we katamu.
Hello. Soma hiyo. Unaionaje mwamba? Alizani ananiweza. Mimi ndo mwamba. Mwamba kweli kweli. Nasumbua hiki kijiji chote. Mchumba tu wewe.
Usi mwanangu namba 0 jamani. Baba, dada. Miaka yote nikwambia mwanangu namba 0. Ndio huyu hapa. Mwanangu.
Mbona ipo hali jamani?
Mwanangu jamani, mwanangu. Dada, siamini kama mwanangu ameonekana.
Kaka. Mbona ipo kwenye hali?
Dada, si nilikwambia binadamu wabaya sana dadangu. Kama
Pole sana mwanangu, pole. Sasa kaka, twende kwani.
Naye si mtu mzuri. Mtu hatari sana.
Kivipi?
Yeye ni kuonyesha. Hebu tuende kuona muelewa bwana. Usiogope binti. Mimi nimekuja kwa ajili yenu. Wapa msaada.
Kwani wewe nani?
Haihitaji kunielewa. Twende.
Karibu dada.
Asante, habari ya
Salama, hujambo dada?
Jambo sana.
Marahaba, pole na msafara.
Safi, habari yako?
Salama tu kama unavyoniona. Niambie dada.
Mwanaitwa ameenda wapi?
Namba 0. Alielekea saluni. Alielekea saluni hapo, hiyo hapo.
Atakurudi kweli?
Muda sio mwingi, karibu anatokea.
Sawa.
Wala usijali dada. Naye yuko safi kabisa. Naye ni huyo hapa. Yeah, karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo shemeji.
Safi. Kwema.
Kwema.
Leo umependeza mwanangu.
Namba 0. Shangazi yako unamuona unamsalimia wima tu, wewe uni bado hujaacha wewe. Eh? Mwanangu.
Baba, tunajua vijana.
Hebu chuchumaa hapo. Chuchumaa hapo. Ala? Mwanae ndio huyu uliomuulizia, amesharudi, umeona alivyopendeza. Sasa yuko safi.
Yuko safi.
Sasa namba 0. Shangazi yako unaimkuta huyo alipofika hapo. Amefika toka muda mrefu sana, si umeelewa? Kwa amekuja kujua changamoto ambazo zilikukuta wewe, tunaomba utuhadisie kupitia matatizo yako yale yaliyopita, ulikutwa na nini? Kwa hiyo tunaomba utuambie, na ndio maana umemuona shangazi yako amefika hapo.
Mimi sikumbuki hata kitu chochote. Ila nahisi kuna binti baba nilikuwa natembea naye.
Nani?
Kuna binti nilikuwa natembea naye.
Umesikia dada matatizo haya?
Nimemsikia.
Umemsikia vizuri lakini?
Nimemsikia. Kwa hiyo binti amekugea matatizo.
Familia yao yule binti ilikuwa inanikataa sana. Kwa hiyo mimi kutokana na upendo wake ambao alikuwa naye na mimi nilikuwa nampenda, kwa hiyo nikalazimisha. Nahisi ndio itakuwa amenikuta yale.
Kumbe matatizo mwanangu ulikuwa umeyatakia wewe mwenyewe. Mimi nasema mibange, kumbe wewe matatizo umejitakia mwenyewe. Eh?
Ila Ila sina uhakika zaidi kwamba ndio itakuwa changamoto mwenyewe.
Umri umeshaanza uni wewe?
Ila nahisi tu itakuwa hivyo kwa sababu wazee wake walikuwa wananikataza, hata ndugu zake pia walikuwa wananichukia sana.
Dada, kama ulivyosikia mtoto wako alivyozungumza, ni upumbavu mtupu.
Mimi nimesikia kaka.
Kumbe matatizo umejitakia, ni uhuni wake tu.
Kaka, tusimlaumu sana, ndo mwana wetu huyu. Bale za mwanzo mwanzo.
Mtoto ashanipa wakati mgumu sana. Ongea naye mwanae.
Sawa, mimi nitaongea naye.
Namba 0. Ungejua jinsi gani mimi nilivyohangaika.
Shida baba, jambo usiojua sana usikuagiza. Mimi nilikuwa sielewi lolote kama kuna siku utakuja kunikuta kama kitu kama hichi kilichonikuta. Ila kwa sasa hivi nimejifunza, na maana kitu siwezi kurudia tena.
Nimekufunza nini mwanangu wewe? Umejifunza nini? Leo tumeenda saluni mara moja umechelewa. Leo tumeenda saluni umechelewa. Nini shida? Afu unakuja uniambia utajifunza wewe. Huwezi kujifunza chochote wewe. Tena usinisumbue kabisa kwa sababu ya dada ya huyu shangazi yako huyu. Dada. Huyu mtoto mpumbavu sana huyu. Kumbe mimi nahangaika, nasema mwanangu amelogwa, kumbe wanawake wamewaponza.
Kuwa makini mwanangu na kijiji kenyewe, maana hiki kijiji yani kimeshindikana, kina wachawi hatari. Mimi mwenyewe kimenikuta hivi hivi, Imekuwa taila sio taila, chizi sio chizi. Kwa hiyo tuwe makini na hivi vijiji vyetu, maana
Aisee dadangu, jambo la kwanza namshukuru sana Mungu pia na yule mkombozi aliyotokea. Kwa hali mliokuwa naye nyinyi ilikuwa hali nzito sana. Tena sikutegemea kabisa kama leo naongea na wewe na hivyo kabisa mwanangu namba zile. Yule mkombozi kwa kweli ametukomboa sana. Maana mganga yule mtaalamu nilienda amekufa. Nimefika pale nimeona tu kilingi, nimemkuta tu mganga huyo. Si umeelewa? Tena namshukuru yule mkombozi kutukomboa. Mpaka sasa naongea na wewe dada yangu, mwanangu kama hivyo ni jambo la heri.
Ni kweli kaka, tumshukuru tu Mungu.
Maana bila ya hiyo wachawi walikuwa wanatusakama sana. Si kwa sababu ya maendeleo ya nyumba yangu. Eh?
Ndio hivyo kaka.
Lakini nashukuru Mungu mkombozi aliyotokea. Namshukuru sana. Maana bila ya hivyo mungeangamia.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo, nasikia uchungu ndani ya moyo, mambo yamekuwa mazito na siwezi peke yangu, naona maumivu ndani ya moyo, na umesema walipo wawili wewe upo. Najiuliza nikiwa peke yangu, je, wewe upo? Ni kweli na imani, lakini kuna muda nachoka,